Unatazama JVR TV. He speaks, you rise.
Hello, my viewer, wherever you are. I bless the Lord because of you, and I believe that the Lord has kept you well. It is another beautiful day the Lord has given unto us. And I just want to pray for you that whatever you've been trusting God and believing that you will receive before the end of this month, may the Lord open that door so that you can receive that job, that relationship, that marriage. I believe that whenever we pray, there is a God in heaven to answer our prayer. So I'm praying for you, my viewer, from this mountain. The Lord open your doors. The Lord bless your family. The Lord bless your job. The Lord bless your heart. And every question that you've been having in your heart, the time is today and now that the Lord is going to give you the answer. I'm here praying for you, and I believe that very soon you will see the greatness of God. God bless you, and wherever you are, have a nice and a wonderful day in Jesus' mighty name. Amen. You are blessed.
Mungu akubariki sana na Mungu akuinue na Mungu akuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Apostle Collins Okech. Ninakuombea leo Mungu akapate kufikisha mwisho kila aina ya matatizo yanayokusumbua katika maisha yako. Leo ikiwa ni mwisho wa mwezi wa tatu katika mwaka huu, na kuombea kibali na neema na utukufu wa Bwana ukapate kwa juu ya maisha yako. Mahali popote ambapo kumekuwa na pingamizi, mahali popote ambapo umekuwa unapitia shida, ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu akafungue njia na neema yake ipate kwa juu ya maisha yako, because you are not a loser but you are a winner. Mungu akubariki, Mungu akuinue na akutende jambo jipya maishani mwako, upate ushuhuda in Jesus' mighty name. God bless you and have a wonderful day in Jesus' mighty name. Amen. Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, I bless you. I give you all the glory this wonderful day, Jehovah Shaddai. I pray for my viewer, Jehovah, wherever they are, that may you bless their lives. May you intervene in every area of their lives in the mighty name of the Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Every difficult situation, Jehovah Shaddai, I believe and trust in you that you are going to make them overcome in the name of the Lord Jesus Christ. Father, I give you all the glory as I pray and break every altar, every spiritual altar that is affecting anybody right now. I destroy it by the power in the blood of Jesus Christ, the Son of the living God. May you intervene. May you see them through. I pray for that sister. I pray for that brother. May you be healed from that disease. May you be healed from that sickness. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Father, I pray for that relationship. I pray for that marriage. I pray for that job. My Father and my Redeemer, may you come through right now in the mighty name of the Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Father, I worship you, I glorify you, and I know that you are going to intervene and help each and every one of us. In Jesus' mighty name, I do pray and believe. And somebody say, amen. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu mahali popote ulipo, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Collins Okech na ninampenda Yesu Kristo maana amenitoa mbali, na kama siyo yeye singalikuwa mahali nilipo kwa leo. Nimekuja nizungumze na mtu mmoja na nimtie moyo siku hii ya leo. Nikwambie ya kwamba vita hivyo si vyako. Vita hivyo ni vya Mungu mwenyewe. Atasimama, atakupigania, nawe utapata ushindi. Anawaambia wana wa Israeli, simameni tu imara, nanyi mtauona wokovu wa Bwana. Leo hii nataka nikwambie, simama imara. Mahali popote ulipo, simama imara. Mahali popote ulipo, mtegemee Mungu, maana hivi punde anakuletea ushindi usiokuwa na kifani. Maisha yako haitabaki kwa vile tena. Historia yako anakwenda kuibadilisha. Mambo yote yaliyoshindikana kwa wanadamu, Mungu anaweza yote. Nikutie moyo, nikwambie inawezekana hiyo ndoa ikapata amani. Inawezekana hiyo relationship ikapata amani. Inawezekana maisha yako yakabadilika tena.
Mungu akubariki, Mungu akuinue na kutende mambo mema. Kwa jina la Yesu Kristo nimekuombea na ninatangaza neema ya Bwana juu yako. Shalom. Shalom and praise the Lord. My name is Apostle Collins Okech and I am here to encourage you with this word and to tell you that everything is possible before the Lord. There is nothing that is too difficult for him. There is nothing that the Lord can never do. Whenever you are in trouble, in any kind of diversity, just call upon his name. God will see you through. God will bless you. And anything that has been hindering your progress, anything that has been blocking you from reaching your progress, I pray that may the Lord God remove it tonight in Jesus' mighty name. My viewer, wherever you are, I pray for you that your life will never be the same again. The Lord is going to break that altar. The Lord is going to come through to challenge every spiritual matter that has been fighting your life. Today is your day to overcome. In Jesus' mighty name, I pray for you. Just type there or say a big amen and receive whatever belongs to you. In Jesus' name, you are blessed. Mtazamaji wangu nisikilize. Mimi nami sitachoka kukutia moyo. Sitachoka kukutia moyo na kukuambia kwamba unaweza ukashinda hilo jambo. Kuna wengi walipitia matatizo kama hayo unayopitia. Kuna wengi walipata shida kama hiyo unayoipata. Lakini nasikia Mungu akiniambia nikuambie hivi, unaweza ukashinda. Unaweza ukapata breakthrough. No matter kile ambacho watu walisema, no matter vile watu wanavyokufikiria, no matter yale yote ambayo yanainuka kinyume chako, ninakutangazia kwamba unaweza ukafanikiwa, unaweza ukafaulu. Mwamini Mungu na umshikilie hivyo hivyo, maana leo utalia, lakini kesho utaamka na kicheko cha furaha. Alilia Ana, lakini Mungu alifanya siku ambapo Ana aliamka akicheka na kufurahia. Wale wote waliokuwa wanamchekelea walikuja sasa waweze kucheka pamoja naye. Wanaokuchekelea, natangaza hivi, waje wacheke pamoja nawe. Maisha yako kuanzia saa hii Mungu anaibadilisha in Jesus name. Receive whatever belongs to you. I bless you in Jesus' mighty name. Nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye yuko pale nyumbani, mwingine yuko hapo hospitalini, mwingine yuko hapo barabarani anatembea, mwingine yuko sehemu mbalimbali. Bwana, mwingine hata imefika wakati amekata tamaa, amevunjika moyo, anaona ni kama hakuna jambo ambalo linaweza kutendeka nzuri katika maisha yake.
Ndio. Ndio.
Nakuja kwako Baba, ninamuombea katika masaa haya ya kwamba neema yako na kibali chako ikapate kuwa juu ya maisha yao.
Ndio.
Kila madhabahu iliyoinuliwa, kila madhabahu iliyojengwa ili ikapate kumtesa, naivunja katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Kila adui wanaojiinua kuleta mabaya, Bwana nageuza mabaya yao, kama vile ulibadilisha mabaya ambayo Balaamu alileta juu ya wana wa Israeli ikakuwa ni mema. Kinywa chake kikanena baraka, vinywa vya maadui zao vikanene baraka badala ya laana, vinywa vya maadui zao zikanene mema badala ya mabaya, katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Asante Mwokozi, maana utambariki huyo mtazamaji na utamuinua sana. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Good morning and praise the Lord. I want to talk to you today and tell you that our God is a powerful God and he does miracles to those who believe in him. Just believe in the Lord and he will do a miracle for you today. I'm praying for you that may he open doors in your life. May he open those gates that has been closed in your life. Believe me, this month you are going to see the greatness and the favor of God upon your life. You are not a failure. You are a winner in Jesus' mighty name. You are blessed in Jesus' mighty name. Shalom.
Hello, my viewer, wherever you are. I greet you all in the mighty name of the Lord Jesus Christ. I believe the Lord has kept you well, and here is the month of April. I pray that the month of April be a fruitful month in your life. May you be fruitful in your job. May you be fruitful in your marriage. May you be fruitful in everything that you do in the name of Jesus Christ and the living God.
April is going to be one of the months that you are going to have the biggest testimony in your life. The Lord is going to make you testify. I pray that the spirit of too much money follow you. May the spirit of too much money follow you in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. May the spirit of too much money follow you. This month, you will have a testimony and the Lord will change your life and you will have a reason to rejoice in the Lord. In Jesus' mighty name, I bless you. Amen. My viewer, listen to me wherever you are. You might be in a position right now, you don't even know where to start the journey. You don't have anybody to speak to. You don't have anybody to tell your story. I have come to tell you tonight, always tell the Lord God all that you need in your life. There is God in heaven who hears all our prayers. I want to encourage you in that situation, in whatever you are passing through, give the Lord God a chance to intervene and you will see his manifestation in your life. My prayer for you today is that may the Lord manifest in everything that you do. That marriage, I am praying for it. May the Lord God manifest. And I always tell you that you are a winner and not a loser. You will always win when you have the Lord on your side. Be encouraged, continue to go forward, and trust in the Lord. Trust in the process. There is something new and something good that the Lord is about to do in your life. Be encouraged, and the Lord God bless you as you progress, as you go higher. May He continue to lift you in Jesus' mighty name. Shalom, and the Lord God be with you. Amen. Kuna mtu maishani mwako ulikuwa unaendelea vizuri tu, mambo yalikuwa yanaendelea vizuri, biashara ilikuwa inaendelea vizuri, kazi zako ulikuwa unazipiga tu zikishika vizuri, lakini hukuelewa ni nini kilichofanyika, mambo ikarudi chini kwa muda. Leo nimekuja nikiwa nimeelewa kilichofanyika, mambo yako yakarudi chini. Mrudie Mungu na uzame katika maombi. Mungu anaweza akakuinua tena, akakuregesha katika ile sehemu ambapo ulikuwa kwanza. Hakuna aliyemtumainia akamwacha hivyo. Yeyote aliyemtumainia na kuliita jina lake, aliwasaidia, aliwainua na akawapeleka viwango vingine. Leo hii nakuombea Mungu akupeleke katika kiwango kingine maishani. Mungu akutoe hapo chini akupandishe juu. Mungu akutoe katika mahangaiko akupandishe juu. Mungu akutoe katika kulalamika akupandishe juu. Hautakaa maisha ya kuhangaika tena. Hautakaa maisha ya kulialia tena. Maisha yako Mungu anaenda kuibadilisha. Amini Mungu tu na utaona baraka zake maishani mwako. Nimekuombea neema ya Bwana iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Balaki akamwita Balaamu akamwambia, njoo unilaanie hawa watu, maana nimeona wanavyokuja, watakuja kutawala mahali hapa. Kuna watu walisoma nyota yako wakajua ya kwamba kuna hiyo level ukipenya utakuwa mtu mkubwa sana. Wakajua kuna mahali hapo ukipita tu utawa overpower. So walijiorganize themselves, walijitengeneza vikao vyao, wakasema ya kwamba huyu fulani tuta make sure ya kwamba tumewachilia laana juu ya maisha yake. Na we kwa sababu ulikuwa mdogo sana au kuelewa haya mambo, ile laana ikaingia, na ilipoingia inafanya kazi hata leo. Na ndio mimi nataka ning'oe. Bible inasema ya kwamba in the book of Matthew ya kwamba kila pando lisilopandwa na Baba yangu litang'olewa. Nataka ning'oe kila pando iliyopandwa na adui juu ya maisha yako. Nataka ning'oe kila pando ya wachawi katika jina la Yesu Kristo. Nataka tung'oe chochote kile walichosema, walichofanya, walichopanga kinyume na maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na madhabahu zao isipate nafasi, madhabahu zao isipate nafasi, madhabahu zao isipate nafasi juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ukanifanyie chakula kitamu. Huyu ni baba anaongea, alitaka chakula kitamu ili abariki hawa watoto. Na kila mtu, hakuna mtu anapenda laana. Nobody. Laana huja kwa bahati mbaya tu. Hakuna mtu anapenda nimekuja hapa leo unilaani. Ndio nilikuwa katika ile story. Ngoja kwanza kabla tujaongea story ya Yakobo na watoto na sijui nani huyu. Balaamu alipokuja, Balaki alipomuita, akatoa conditions. Kuna conditions fulani ambazo huwa ndina support ile laana iingie katika maisha ya mtu. Balaamu anamwambia Balaki ya kwamba utafanya 1 2 3 ndio hiyo laana ikapate kuingia juu ya hao watu ambao unataka ni walaani. Kuna sheria, kuna jinsi ambavyo ile jambo ilipangwa ili ile laana iingie ndani yao. Na mimi nataka tusambaratishe kila plans, kila mipango, kila chochote, mahali popote walikwenda to plan that laana iingie ndani ya maisha yako. They have failed. Watafeli katika jina la Yesu Kristo. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Watapigana na wewe hawatakuweza. Watapigana na wewe hawatakuweza. Pokea your freedom. Pokea your freedom. Pokea your freedom. Pokea your freedom. Pokea your freedom in Jesus mighty name. Wakapanga njama, wakasema hawa watu tawalani. Maandiko inasema kwamba Balaamu alipokuja, Balak akamwambia nitakupatia ile ng'ombe, nitakupatia zile ng'ombe, ng'ombe 7 na kondoo 7, na kila madhabahu zilijengwa 7 ili kulaani hawa watu. That was serious. Madhabahu 7.
Mtazamaji wangu, kila siku, kila saa, huyu Mungu wetu anakuwaga mwaminifu. Mfanye Mungu kuwa rafiki wa karibu. Mfanye Mungu kuwa tegemeo la karibu. Kila siku ya maisha yako, unapoamka, unapokwenda kulala, mfanye tu Mungu awe rafiki wa karibu, na hakuna mahali popote utakapokwama. Katika mambo yote unayofanya, katika kazi zako, kwenye hiyo nyumba yako, wherever you go, mfanye Mungu awe rafiki wa karibu. And I want to assure you, when you do that, atakusaidia, atakutetea na njia zako zitafunguka na hautakwama. Mimi personally ninakuombea rehema zake na neema yake ziwe juu ya maisha yako kila siku ya maisha yako. Upokee kibali, upokee neema na uendelee mbele zaidi kwa jina la Yesu Kristo. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Je, ni madhabahu gani hiyo inayokusumbua? Ni kisirani gani hiyo inayokusumbua maishani mwako? Ninaitwa Apostle Collins Okech, kiboko ya wachawi na madhabahu. Haraka uchukue hiyo namba nimekupatia hapo, nimeandika hapo hiyo namba. Nipigie simu, nielezee, tuongee pamoja na wewe, uone kama Mungu hatakupigania. Ninajua unalia sana, najua unateseka sana, umejaribu kuombewa, umejaribu kutafuta msaada, na mimi sinaomba tu nikupe chance hii, ujaribu. Huenda hapa ndio Mungu anataka upate kufunguliwa. Huenda leo ndio Mungu anataka upate kuinuliwa. Kwa hiyo chukua hiyo namba nimekupatia hapo, nipigie simu, niandikie message, nitumie WhatsApp, tuone kama Mungu atashindwa na hiyo shida yako, kama Mungu atashindwa kukuondoa hapo mahali ambapo umekwama. Mimi nimeona Mungu akiondoa watu waliokuwa wamekwama sana, akawapeleka juu. Chukua hiyo namba nimekuwekea hapo, ni 0728 453 795. Nipigie sasa hivi, nitumie message sasa hivi, ni WhatsApp saa hii, niongee na wewe, na niko na uhakika ya kwamba baada ya hapo utaona mkono wa Mungu na atakuondoa katika hiyo shida. God bless you. I'm waiting for your call in Jesus name. Shalom and bye bye.
Maandiko inasema ya kwamba Balaki akamwita Balaamu akamwambia, njoo unilaanie hawa watu, maana nimeona wanavyokuja, watakuja kutawala mahali hapa. Kuna watu walisoma nyota yako wakajua ya kwamba kuna hiyo level ukipenya utakuwa mtu mkubwa sana. Wakajua kuna mahali hapo ukipita tu utawa overpower. So walijiorganize themselves, walijitengeneza vikao vyao, wakasema ya kwamba huyu fulani tuta make sure ya kwamba tumewachilia laana juu ya maisha yake. Na we kwa sababu ulikuwa mdogo sana au kuelewa haya mambo, ile laana ikaingia, na ilipoingia inafanya kazi hata leo. Na ndio mimi nataka ning'oe.
Bible inasema ya kwamba in the book of Matthew ya kwamba kila pando lisilopandwa na baba yangu litang'olewa. Nataka ning'oe kila pando iliyopandwa na adui juu ya maisha yako. Nataka ning'oe kila pando ya wachawi katika jina la Yesu Kristo. Nataka tung'oe chochote kile walichosema, walichofanya, walichopanga kinyume na maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na madhabahu zao isipate nafasi, madhabahu zao isipate nafasi, madhabahu zao isipate nafasi juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukanifanyie chakula kitamu. Huyu ni baba anaongea, alitaka chakula kitamu ili abariki hawa watoto. Na kila mtu, hakuna mtu anapenda laana. Nobody. Laana huja kwa bahati mbaya tu. Hakuna mtu anapenda nimekuja hapa leo unilaani. Ndio nilikuwa katika ile story. Ngoja kwanza kabla tujaongea story ya Yakobo na watoto na sijui nani huyu. Balaamu alipokuja, Balaki alipomuita, akatoa conditions. Kuna conditions fulani ambazo huwa ndina support ile laana iingie katika maisha ya mtu. Balaamu anamwambia Balaki ya kwamba utafanya 1 2 3 ndio hiyo laana ikapate kuingia juu ya hao watu ambao unataka ni walaani. Kuna sheria, kuna jinsi ambavyo ile jambo ilipangwa ili ile laana iingie ndani yao. Na mimi nataka tusambaratishe kila plans, kila mipango, kila chochote, mahali popote walikwenda to plan that laana iingie ndani ya maisha yako. They have failed. Watafeli katika jina la Yesu Kristo. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Watapigana na wewe hawatakuweza. Watapigana na wewe hawatakuweza. Pokea your freedom. Pokea your freedom. Pokea your freedom. Pokea your freedom. Pokea your freedom in Jesus' mighty name. Wakapanga njama, wakasema hawa watu tawalani. Maandiki nasema kwamba Balaamu alipokuja, Balak akamwambia nitakupatia ile ng'ombe, nitakupatia zile ng'ombe, ng'ombe 7 na kondoo 7, na kila madhabahu zilijengwa 7 ili kulaani hawa watu. That was serious. Madhabahu 7. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu huyo ambaye yuko hapo nyumbani, ambaye yuko hapo kazini, ambaye yuko hapo popote pale alipo. Ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mgonjwa, Baba, naamini ya kwamba leo anaenda kupata uponyaji. Kuna mwingine amelia, amehangaika. Yesu msaidie. Vile maandiko yanavyosema utatusaidia Jehova. Ninaomba kibali na utukufu wako uwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi nataka nangojea simu yako, nipigie simu yako sasa tuombe na wewe, nipigie simu yako tuongee, tujadiliane na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Mwenyezi Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, Mungu akupiganie, maisha yako anaenda kukusaidia sana. I tell you the truth, God is going to help you. God is going to see you through. God is going to see you through. Hautalia tena, nakwambia ukweli, hautalia tena. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue juu na usikose kutegea kipindi kijacho kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. Amen. God bless you.
Kuna wakati mambo yanakuwa magumu sana, yanakuwa magumu. Kuna wakati mambo yanakuwa magumu sana. Ukiangalia huku na kule unakuta hakuna wa kukusaidia. Ukiangalia ndugu zako hakuna mmoja ambaye amefanikiwa. Ukiangalia wazazi wako hakuna mmoja unaweza ukamuita wakati uko na tabu. Maana hata wale uliodhani ya kwamba, oh my God, wale uliodhani ya kwamba unaweza ukawategemea, mambo imebadilika, wanakutegemea. Wewe ndiwe mzaliwa wa mwisho katika hiyo familia, wewe ni wa kule katikati, hata ndugu yako yule mkubwa anakutegemea. Imekuwa shida, unaona ni kama umekwama, unaona ni kama hauendelei, unaona ni kama sasa hii dunia ipasuke ikumeze. Nataka ni kuencourage ujue ya kwamba yuko Mungu, yuko Mungu ambaye ni msaada kwetu. Endelea tu kumwamini na umtegemee na uombe. Mungu atafungua hiyo njia. Mungu atafungua hiyo njia. Na vile ambavyo unategemewa, hakika atakufanyia jambo ambaye itafanya wanaokutegemea watazidi kufurahia. Endelea kumwomba, endelea kumwamini, maana ipo siku Bwana atabadilisha historia yako. Mungu akubariki.
Mimi ninakuombea kila mara, kila wakati, na upokee kibali maishani mwako. Nataka tu niandikie hapo, ni jambo gani hili ungependa nikuombee leo? Niambie hapo tu, na ikikupendeza nipigie simu, chukua namba hapo kwenye bio, nipigie tu niombe na wewe. Nipigie tu niombe na wewe. Na mimi niko na uhakika, niko na uhakika 100%. God will never leave you nor forsake you. Shalom and God bless you. My viewer, wherever you are, praise the name of the living God. Now, the Bible says in the book of 2 Chronicles, chapter number 7, verse number 14, if they pray to me and repent and turn away from the evil they have been doing, then I will hear them in heaven, forgive their sins, and make their land prosperous again. Listen to me, brethren. If you can pray, the Bible says that the Lord will hear your prayer from heaven. I'm praying for somebody tonight. May the Lord God hear your cry. May he come down to answer your prayers in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Before I come out of this mountain, I want to pray for you. The Lord God is going to hear your prayer. The Lord God is going to bless that marriage, that job, that whatever, that career. The Lord God is going to bless it in Jesus' mighty name. I'm praying for you. May the Lord God hear you. In Jesus' mighty name, I do pray and believe. Amen. Shalom and God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu mahali popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo nakusalimia. Ninakuombea malango yako yawe wazi nikiwa hapa mlimani. Leo ni siku ambayo nimeamua kushinda hapa kwenye mlima nikikuombea. Naomba Bwana akufungulie milango na kupatie baraka zile ambazo unahitaji katika jina la Yesu Kristo. Kushindwa haitakuwa sehemu yako. Kuanzia leo milango iwe wazi. Kila popote utakapokwenda, iwe ni kutafuta kazi, iwe ni kwa ajili ya biashara, iwe ni chochote kile utakachokwenda kutafuta, Bwana akujalie na ukipate. Hiyo mahusiano isimame, hiyo ndoa ikasimame, hiyo biashara ikasimame, hiyo kazi ukaipate. Chochote unachokihitaji Bwana akujalie. Nami nakuombea grace na neema ya Bwana iwe juu yako kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo nimekubariki. Amen.
It takes faith to keep going when it seems like nothing is happening. Let me repeat that again. It takes faith to keep going when it seems like nothing is happening in your life. Now, after that year, however, we began to attend, and I began to attend a certain church, and the pastor eventually asked me to teach. I remember very well it was on a revival. Now, I didn't want to do this at all because I did not know how to start, how to do it. I believed I was called, but I did not know how to do it. So I just asked God to help me. I just said unto the Lord, please God, help me know how I can do this, because I know you have called me, but I don't, there are so many people who have been called by God, but they doesn't know where to start. They doesn't know actually where to start. So God really, really helped me. Not only that, but I thought God, nobody knows. By that time, like actually nobody knew me. Nobody could even know who. Now, I'm sharing this because it is important to know that faith is a process. I'm sharing with you all this because it is important to know that faith is a process. It needs a lot of patience. It needs a lot of patience. Faith, I say again, I repeat, faith is a process. It is a process. Now, when God speaks something to your heart, you take a step and see what happens. Then you take another step and see what happens, allowing God to direct your steps all along the way. Take a step and see what is going to happen. Take another step and see what is going to happen. And then allow Him to direct all your steps along the way. So it is easy to look at other people's lives and think everything happened overnight. No. But you don't see what happens behind the scenes. A lot happens behind the scenes.
A life does not just change overnight. You don't just wake up and find things have changed overnight. No. You must know that there are a lot that happens behind the scenes to make you who you are. So we don't see all of the hours of prayer and the individual steps of obedience. We don't see that. But so many things happens. So many things happens at the behind the scenes. Well, little by little, I started.
Now, Enoch, listen to what maybe God's heart was saying. I'm just imagining. Maybe the heart of God was saying, Enoch, you love me with such a pure and sweet passion. I don't want to say no to you anymore. I'm going to answer your prayer and show you my face. Come on. That is how God will always, the heart of God will always say if you walk with him. Now, as you draw close to God, he will not likely take you up to heaven as he did to Enoch. However, he does desire to reveal the beauty of his face to you. As we walk with him, he will open the scriptures to us through the spirit of wisdom and revelation and reveal to us the light of the glory of God that is to be found in him. Praise the name of Jesus Christ. When we walk with God, we enter the dimension where God unfolds the secret of his kingdom. These are the paths that the ancient trod before us. Look at this. Noah knew the secret of walking with God. Genesis 6, chapter 6, verse number 9 speaks about Noah. So Noah knew the secret of walking with God, as did Abraham in Genesis chapter 24, verse number 40. Abraham also knew. Abraham knew the secret of walking with God. You can read that from Genesis chapter 24, verse number 40. Though Christ, through Christ, sorry, you can do what? You can explore the glorious riches of knowing God like they did. Through Christ, I want to tell you this, my viewer, my listener, wherever you are. Through Christ, you can explore the glorious riches of knowing God like they did, and to even a greater degree because of the Spirit which has been given unto us. The Spirit of God has been given unto us. Now, God wants to walk with us before he works through us. Oh my God. He wants to walk with us before he works through us. You know, that is why we are just but vessels of God. And God works through us. He's in heaven, but he works. His deeds are seen by others through us. So he wants to walk with us before he works through us. So he will wait to act until he finds the right man or woman through whom he can work. Praise the name of the Lord. God will wait.
Unatazama JVR TV. He speaks, you rise.